Kuhusu umuhimu wa kuviachisha kunyonya vitoto kwa wakati mwafaka. Mara nyingi wafugaji huchagua kuchelewesha kuwaachisha kunyonya ili kuzuia vitoto vya nguruwe kutokuwa. Wakati huo huo, nguruwe jike anayewalisha anapoteza hali yake na kuwa dhaifu. Nguruwe jike mwenye afya atakuwa kwenye joto siku 5 baada ya kuachisha. Kipindi cha kunyonyesha kina madhara makubwa kwenye idadi ya vitoto vya nguruwe jike anavyoweza kuzaa kwa mwaka. Kadiri muda wa kuachisha kunyonya unavyoongezeka, ndivyo idadi ya vitoto inavyopungua mwaka hadi mwaka. Muda wa kunyonya pia huathiri uzito wa nguruwe. Kadiri unavyoachisha wakiwa wadogo, ndivyo ambavyo wanakuwa wepesi. Kuachisha ziwa mapema maana yake unamnyang'anya nguruwe jike vitoto vyake. Unatakiwa kuwalisha kulingana na mahitaji yao. Hii inamaanisha kuwa chakula lazima kiwe chenye thamani sawa ya maziwa ya nguruwe jike yangeweza kutumiwa. Msongo ni matokeo ya kuachishwa kunyonya na moja ya sababu kwa nini kumwachisha kunyonya hucheleweshwa. Kuachisha kunyonya huanza na maandalizi mazuri. Maandalizi haya yanaanza kwenye zizi la kuzalishia angalau siku 14 kabla ya kumwachisha kunyonya. Kuanzia wakati huu, mpatie chakula tofauti. Vipatie vitoto vya nguruwe chakula. Hakikisha nguruwe jike asile chakula cha watoto. Badilisha chakula mara kwa mara. Hakikisha kwamba vitoto vya nguruwe vinapata maji safi, ikiwezekana kupitia chuchu ya vyombo vya maji. Hakikisha chuchu ziko kwenye urefu sahihi, kurahisisha vitoto kupata kunywa maji kwa urahisi. Koudijs tuna chakula cha Romelco cha vitoto au mchanganyiko wa chakula cha vitoto unapatikana, ambao hutoa lishe inayohitajika yenye thamani kwa vitoto vya nguruwe. Watakunywa maziwa kidogo na kuzidi kuongezeka wakitegemea zaidi chakula chao. Nguruwe jike hudhibiti hali yake huku akiendelea kukua. Safisha na kuua vijidudu kwenye banda na uhakikishe kuna joto la kawaida kabla ya kuwasili kwa vitoto vya nguruwe. Weka Romelco ya kutosha na safi na viweke vitoto kwenye kitalu. Katika hatua ya kunyonya, mambo ni mengi yanabadilika kwa vitoto vya nguruwe. Kwa kudumisha njia sawa za kuwalisha na kuwanywesha, vitoto vitapata faraja wakati wa kula chakula cha Romelco na hivyo kuzuia kushuka kwa ukuaji. Ni muhimu kwamba vitoto vya nguruwe kula haraka iwezekanavyo baada ya kunyonya. Kila kitoto cha nguruwe kinapaswa kula angalau na gramu 500 za chakula cha vitoto ndani ya siku 3 za kwanza kwa jumla. Chakula cha Romelco ni muhimu kwa vitoto vya nguruwe. Chakula cha vitoto wa nguruwe kinachochea ukuaji wa mfumo wa mmeng'enyo, kujenga uwezo wa ukuaji, uhai na afya. Kufuatilia ukuaji wa vitoto vya nguruwe, unahitaji kufanya ukaguzi wa mara kwa mara. Angalia ukuaji, samadi na rangi. Ufuatiliaji pia huanza siku 14 kabla ya siku ya kuachishwa. Pima vitoto vya nguruwe haraka na kuangalia maendeleo yao kulingana na kiwango. Sajili uzito wao, pia sajili kiasi chakula kinachotumiwa na vitoto. Samadi inaonyesha afya ya vitoto vya nguruwe. Ikiwa samadi ni ngumu sana, inaonyesha kwamba vitoto vya nguruwe havipati maji ya kutosha au lishe ya kutosha ya ubora unaofaa. Ikiwa kuna kuhara, wasiliana na daktari wako wa mifugo. Vitoto vinavyokuwa vizuri kiafya vinakuwa waridi, hai na angavu. Ukiwafuatilia vizuri, unaweza kuona faida ya kuwalisha chakula kutoka kwa chakula cha Romelco katika kipindi cha kunyonya. Je, ungependa kujua zaidi kuhusu mbinu za kulisha shamba lako? Tembelea tovuti ya Koudijs. Wataalamu wetu wanafurahi kukusaidia. www.koudijs.co.tz.